Ukiamua kufanya mabadiliko, usianzie nje, usianze kwa kwenda kwenye counseling na therapy. Hivyo ni vitu vizuri, lakini they will not get to the root of the problem. Unatakiwa uanzie ndani na solution ya Mungu. Unajua Ukristo is not a behavior modification program. Sio kwamba unajiunga mahali ili ufundishwe tabia yako iweze kukaa sawa. You can get your behavior back on track without even being born again. Kuna watu tu wana strong will, anaweza akaamua kuacha vitu vyote, akaanza akaacha pombe, akaacha kama alikuwa ni womanizer akaacha, anaweza tu akaamua kuacha, lakini hiyo haitatatua tatizo. Mungu anachokifanya ukiamua kumruhusu kwenye maisha yako adili na roho yako, Mungu anabadilisha roho yako, moyo wako, anakupa moyo mpya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini pia Ezekiel 36:26 inasema, Mungu anasema itakuwa katika siku hizo nitawapa moyo mpya, moyo wa nyama na badala ya moyo wa jiwe. Kwa kama shida yako ni moyo ambao ni wa jiwe, hata ukienda kwenye therapy, ukaenda kwenye counseling, bado haiwezi kubadilisha moyo. Moyo anaobadilisha ni Yesu Kristo, ukiamua kumpa nafasi.